Sana matatizo ya kujirudia mpaka yanachosha. Imefika muda tuseme basi, inatosha. Tuanze kwenye barabara. Hapa tuliposimama kumekaaje jamani? Barabara hazifai. Achana na hii tu hii barabara, zaidi hapo tunaweza tukasema tuna barabara yoyote Kibaha? Tuna barabara? Bila barabara mambo yaendi, si ndio? Una mzigo unataka kuufikisha mahali, utafikaje? Kwa hiyo tumelala kwenye fursa nyingi kwa sababu hakuna biashara. Ukinichagua mimi, nitaenda kuhakikisha tunapata barabara za mkakati za msingi ziwepo Kibaha. Swala la afya haliridhishi. Uongo kweli? Uongo kweli? Kina mama mpo? Kibaha watu ni wengi jamani, tuko wengi, huduma haitoshi. Huduma haitoshi, vile vile sio nzuri, haifurahishi. Kila unapoenda hospitali una wasiwasi, kweli nitaweza? Nitaweza kulipia vipimo hapa? Dawa zitakuwepo kweli hapa? Ifike mahala tuseme basi, inatosha. Mkimchagua Hadija Rungwe, uwakilishi ni wa makini, amini hilo. Mimi nitakuwa ni kiongozi, ni kiongozi najielewa, naweza kusimamia vitu vyangu, nitasimamia Kibaha, afya ieleweke. Sawa wenzangu? Tuende kwenye mashule. Ubwabwa, ubwabwa, shule, watoto hawamalizi shule Kibaha. Bila elimu tutafika ndugu zetu? Pamoja na sisi watu wazima na changamoto zetu zote, lakini lazima tufikirie taifa la baadaye. Kweli au sio kweli ndugu zangu? Kuna kitu gani cha kumsaidia mwanao zaidi ya education? Mtoto aweze kupata elimu nzuri, aweze kupata sehemu ya kuajiriwa, lakini hawezi kupata ajira bila kuwa na elimu. Kweli sio kweli? Shule ziwe za kutosha Kibaha, walimu watoshe, madarasa yafurahishe, watoto wasiwekwe uoga, waamini wakifika shule wapo sehemu salama. Kweli ndugu zangu, au sio kweli? Mimi nitahakikisha shule zitaongezwa, nitahakikisha nasimamia madarasa yafurahishe. Mimi mwenyewe natokea kwenye sekta ya education, nipo kwenye sekta ya elimu, kwa hiyo naelewa na najua, nitalisimamia hilo ndugu zangu, hapo mkinipa ridhaa. Sawa? Kila mtu ameelewa hilo? Ndio au sio? Tunaenda kwa wamama. Wamama zetu wanateseka. Wamama wa Kibaha, niwape kwanza sifa zenu, mnajituma. Nimekutana na wamama wa chini ya mwembe, kila mtu ana shughuli yake maalum. Wanachokosa ni mwongozo, wanachokosa ni sapoti ya fedha, wanachokosa ni masomo ya biashara. Zaidi ya kuhakikisha mikopo itakuwa ya riba nafuu, mikopo ambayo mna haki, kila mmoja wetu ana haki. Wote si Watanzania hapa? Tuna haki ya hiyo mikopo, sawa? Inakusanywa kodi, lazima mikopo irudi kwetu, sawa ndugu zangu? Kina mama, nitahakikisha kuna mikakati inayoeleweka. Ukipata changamoto ujue wapi unaenda kuongelea changamoto yako, sio kila siku mnavyodanganywa. Hamjachoka? Wamama tukutana nao wanaongea wenyewe barabarani, hawana amani, wana hasira. Ukimsimamisha mama akwambia, ah, nenda zako huko, kumbe na habari njema. Mkanipe kura ndugu zangu, twende tukalibadilisha hilo. Vijana wenzangu, mpo? Bodaboda, bajaji na vijana wote. Napoongelea vijana kuanzia 18 na zaidi, ajira imekuwa tatizo sugu hapa Kibaha.
Wenye ajira wenyewe wanalalamika, maslahi hayaeleweki. Lazima tukaweke mkakati kwa ajili hiyo. Ndugu zangu, changamoto ni nyingi, haziishii hapa. Mimi nitakuwa kiongozi wa kuwashirikisha, nitakuwa naongea na nyie, mtaniona, mnanionaga sana, napita hapa, mtazidi kuniona. Tutashirikiana, tusogee mbele kwa pamoja, au sio? Leo naomba niwaache na vitu vitatu. Cha kwanza, hamna kususa, tutoke tukapige kura. Mabadiliko yanaanza hapa, taanza kwa kura. Bila kupiga kura hatufanyi chochote. Miaka 5 itapita, tutaendelea kulalamika kama tulivyokuwa tunafanya. Tuamke jamani. Namba mbili, ukitoka hapa nenda kamwambie na mwenzako, kuna sauti ya mabadiliko, kuna sauti ya ukombozi. Khadija Hashim Rungwe yuko Kibaha, mkanichague kwa wingi, mwafikishie habari ndugu jamaa na marafiki jamani. La tatu, tukalinde kura zetu, tufanye mikakati tuweze kupiga kura, lakini tukazilinde. Nawategemea sana na nawapenda sana ndugu wana Kibaha. Ya kwangu leo ni machache. Tuko na rais wetu wa Masela, semeni hayo. Mko tayari? Bila kumsahau mwenyekiti wetu wa taifa Mzee Hashim Rungwe.